Hello, hello guys, is your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama hujaweza kusubscribe kwa channel yangu, fika pale subscribe na usisahau na kufinya kengele. Road to 5K. Guys, hey, good news mazee, tumekuwa tukingoja hii kutoka last year, lakini leo kumewaka. Leo nakwambia leo ni sherehe kila mahali. Pale tumeona commentator na Maureen Ngigi. Hey, wamebarikiwa na baby, bouncing baby boy. Ai, watu yangu, congratulations Maureen and commentator. Wameweza kubarikiwa pale leo, ndio tumeona saa hii wamepost wamebarikiwa na baby boy, na si tutawaambia congratulations. Au wasee wamekaa pale, tumekuwa tukiangalia Maureen pale akiongelewa na watu, mafans wakimwambia Maureen kabla sasa akue nini na ball. Mafans walikuwa wanamwambia Maureen, mbona upate mimba? Ashley best yako pale ashazaa, wewe mbona hutaki kuzalia bwanako pale? Wewe unakuja kukula pesa. Watu yangu mafans, lakini acheni kuharakisha watu, kila kitu inakuanga na mpango yake pale. Ai, watu yangu. So guys, tumeona Maureen amebarikiwa na bouncing baby boy wakiwa na Kome na nini hiyo kitu niliona last year. Mafans walikuwa wanamwambia umedunga shindano hapa. So alikuwa akifanya video na nini na katop kanaonyeshana mikono pale, mafans wanaweza kumtusi, ni matusi. Ai, lakini sasa sijui Kenya yetu inakuanga vipi. Ukiolewa na usipozaa watu wanakutusi. Sijui watu wanatakanga aje na si eti wanakulelea mtoto. Mbona mnatusingi mtu na nini huyo mtu akijifungua na hana tuseme yani hayuko stable, huwezi msaidia pale kulea mtoto. Lakini time sasa ameamua kuolewa, akaekae tuseme mwaka, miaka 2, miaka 3 ndio apate mtoto, mnaanza kumtusi. Hiyo ni vibaya sana. Maureen tuliona aliweza kutusiwa sana, akaambiwa nini yeye anataka kukula pesa ya commentator, hataki kuzaa, yeye amekuja kukula pesa na akuwe fame na atoroke bwanake. Lakini leo hii Mungu ni nani? Leo hii wamebarikiwa na kamvulana pale. Alafu time alipata mimba, yani watu hawachangi kuongelelea wengine. Time alipata mimba Maureen, wasee walimwambia hii mimba ya Kome umepata, sijui ukienda kujifungua kichwa itakuwa kubwa. Watu wangu, mosheneni mingi, masaa ndio chache jameni. So watu walimwambia kichwa itakuwa kubwa juu Kome ukimwangalia pale anakuanga na kichwa kubwa, lakini anakuanga handsome. Anakuanga handsome. Yes, kwa Maureen anakuanga handsome. Kwani ni nini unaniangalia pale? Kuna mtu ako behind the scene ananiangalia nikisema Kome anakuanga handsome. Yes, anakuanga handsome. Sasa sijui mbona walikuwa wanaambia Maureen eti ukijifungua sijui utakatwa huko chini, kichwa ya mtoto itakuwa kubwa. Lakini leo hii Mungu ni nani? Mungu amefanya miujiza. Maureen aliweza kutusiwa pale wakiwa na commentator, walitusiwa vibaya sana. Ai, jameni mafans, saa zingine bana mnatusi ai, Kiswahili nayo jameni, Kiswahili si lugha ya kwetu. Ama tuongee kizungu kizungu, English English. So guys, tunasema congratulations kwa commentator na Maureen. Saa hii familia imekuwa kubwa, imekuwa kubwa. Waliweza kutusiwa, lakini Mungu ametenda mema pale. Kitu tunaombea Maureen pale apone, juu hatujui kama amefanyiwa operation ama amezaa normal. Tunamwombea tu, tunamwombea kila siku ni kuombeana. Ukiona jirani yako pale ama mtu unajua, muombee, muombee mazuri. Hata wewe utabarikiwa. Sisi kama wenye hatuna watoto tutabarikiwa siku moja, lakini si kutusi mwenzako. So ukimtusi mwenzako na hujui plans zake ni gani jameni. Hey, watu wangu. Si eti ukiona celebrity pale ameolewa unaenda kwa comment section unamtusi. Juzi tumeona Mungai Eve ametusiwa, hataki kuzalia Trevor.
Anataka kukula pesa yake, anataka kukua slay queen. Ai, watu yangu. Sasa matusi naye jameni, matusi haisaidii. Jua nini, hata ukimtusi atatulia tu, na siku yake ikifika akitaka kupata bola atapata. Maureen nakumbuka sana alitusiwa sana na mafans. Wanamwambia ameweka dawa. Akifanya video wanachukua, wana zoom, wanaizoom, wana post. Lakini kidogo kidogo tukasikia Maureen ako na mimba. Good news. Leo hii tarehe ngapi? Leo ni tarehe ngapi jameni? Leo date 16 mwezi wa 3. Maureen amebarikiwa na kamvulana, bouncing baby boy. Ni furaha kwetu, ni furaha kwetu kama content creators na kama mafans wa Maureen Ngigi na commentator. Ni furaha kwetu. Watu walimtusi, wakamtusi, wakamtusi, wakamwambia wewe unataka tu fame, wewe unataka kula pesa za Kome, wewe sijui wewe ni mwanamke wa aina gani, wewe sijui huwezi zaa, wewe ni tasa. Ai, matusi naye jameni, punguzeni matusi. Ai, punguzeni matusi jameni. Sasa mkitusi mtu pale na mtu ndiye anajua mipango yake. Labda hiyo time Maureen akiolewa yeye hakuwa nini, hawakuplan wa nini wazae hiyo time. Waliplan kwanza watafute pesa. Juu naye siku hizi huwezi olewa hivi, ukiingia kwa ndoa hivi na upate mtoto na hujakuwa stable, hakuna mtu atakusaidia kulea, hakuna. Leo hii nijifungue na sina uwezo, siwezi kukuomba 10 bob na unipe. Huwezi nibuyia pampers, huwezi nibuyia nguo ya mtoto. Hautanipeleka hosi nikajifungue. Na bado mnanitusi, mnatusi mtu pale, sio mimi, wanamtusi. Walimtusi sana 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 sana. Tukafeel vibaya. Wakamwambia Nicholas Kioko ameoa Ashley, Ashley ni mdogo wako, Ashley amejifungua. Ai, jameni. Lakini leo hii Mungu amempanguza machozi. Congratulations commentator na Maureen. Kila siku tutazidi kuambia nini congratulations. Na tutazidi kufuatilia amejifungua normal ama amejifungua nini CS, amefanyiwa CS. Tutafuatilia story na tutawaletea. So guys, thank you for watching and usisahau na kusubscribe na usisahau na kupiga kengele pale chini. Road to 10K. Tutawaletea story mingi mingi pale. Subscribe. Usisahau na kusubscribe kwa channel yangu. Usisahau kusubscribe mazee. Road to 10K. Mnifikishe 10K. Hata mimi nitaonyesha mambo poa jameni. Bye bye. Tunawapenda. Tunasema congratulations Maureen and commentator.